Yes, mwalimu, hongera kwa kuweza kuibuka na alama tatu katika mchezo wa siku ya hivi leo. Labda pengine Gunners mnajiona wapi katika ligi daraja la kwanza kwa mwenendo ambao mpaka hivi sasa mnaenda nao?
Kitu cha kwanza kwa majina naitwa Juma Maulidi Ikaba, team coach wa Gunners. Kitu cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza michezo minne, miwili nyumbani, miwili ugenini, tumetoa suluhu yote ugenini, tume maintain kushinda michezo nyumbani yote miwili. Timu yangu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tunayopata, kwa sababu ukiangalia timu yangu na mchezaji experience mmoja tu. Waliobakia wote toka tulipotoka ligi ya mkoa tukaenda daraja la pili wale wale, na wakini wanazidi kuimprove. Kwa hiyo kwangu mimi ni manufaa makubwa sana. Na kifupi tu kwamba ligi hii mimi sina cha kupoteza. Sina cha kufanya nini? Cha kupoteza yeye.
Yes, labda kwa mashabiki wa Gunners ni kitu gani ambacho unawaahidi wewe kama kocha kuweza kuhakikisha kwamba unaipambania timu hii kuweza kufanya vizuri zaidi katika ligi daraja la kwanza?
Support. Support wa support team, na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini ambaye jinsi anavyotusupport, lakini na wao watusupport. Kitu cha kwanza ni kulinda timu kwanza isishuke. In then itafuata matokeo mengine. Lakini kama itakwenda mpaka raundi ya kwanza tutakuwa tujakaa step ya mbali sana, tutabadili gia na kuelekea mwelekeo wa kupanda. Lakini naona kabisa kuna njia meza ikawezekana kwenye kupanda kama tutaendelea kupata matokeo haya.
Yes, mwalimu, mchezo unaofuata ni dhidi ya Geita Gold, mtu ambaye amezoea ligi daraja la kwanza, lakini mtu ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye ligi hiyo na amefanya usajili mkubwa zaidi. Pengine umejiandaa vipi kwenda kuwakabili wapinzani hao ambao mtacheza katika dimba la Nyankumbu?
Hakuna mchezo ninayopenda kama ya ugenini. Naipenda sana michezo ya ugenini kuliko ya nyumbani yani. Ugenini nacheza na enjoy sana kwa sababu sina pressure. Sawa, na kingine kwa sababu wachezaji wao ni wakubwa, mimi na hao wanangu wao wanaongozwa na Mkonga Abramani Musa, naona kama anavyozidi kuisaidia timu. Basi tafanya kitu, lakini kwamba mimi mechi za ugenini nazipenda mno. Na kingine tu tuna tatizo kidogo ambao wachezaji wetu karibu 8 9 leseni zao zilikuwa zina matatizo. Kwa hiyo tunaendelea kuzifuatilia. Kwa hiyo toka nilivyoanza nao hawa, toka mechi za ugenini za nyumbani hawa hawa. Kwa hiyo mimi kwa ugenini sina yani sisumbuke na kitu cha aina yote.
Yes, kwa mantikio nawaahidi mashabiki wa Gunners kwamba kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold ambao mtacheza tarehe 16 kwamba utaondoka na alama tatu ama utaonyesha mchezo wa kiushindani zaidi.
Mchezo wa kishindani zaidi, na wakizubaa nitachukua 3. Lengo ni kupata pointi 3. Wakizubaa nitachukua 3, wakizubaa nitachukua 1. Hilo ndio lengo kuu.
Mwalimu, kipindi cha pili kilivyoanza ulionekana kuanza down na uliweza kuruhusu goli ambalo liliweza kudumu kwa muda mrefu mpaka dakika za mwishoni, mashambulizi yalivyokuwa mengi ukapata ushindi wa goli la pili la kutengeneza alama tatu. Uliwaambia nini wachezaji wako mara baada ya kuruhusu goli?
Kitu cha kwanza ni kitu ambacho nilisha kitabiri kwa sababu niliwaambia, ila wanangu wana kautoto fulani hivi. Wakishaona game wameishika, wana tabia ya kurelax. Na nimetoka kuambia vyumbani, mpira ni mchezo kigeugeu. Mpira ni mchezo kigeugeu. Kwa hiyo tuwe makini. Ule ni utoto ambao unataka kutukosa hata mechi na African Sport. Kwa hiyo tunakwenda kwenye viwanja vya mazoezi, tutaendelea kukumbushana na zidi unavyoona hivyo unazidi kupata elimu.
Matumizi ya nafasi, unapata faulo nyingi, una wachezaji wenye uwezo, kasi, wanaweza kutengeneza faulo nyingi sana. Una lifanyeje kazi eneo la mwisho la kutumia nafasi za mipira ya kutenga?
Hilo ni sahihi. Sisi tuna mpigaji ambaye hapa Musa anapiga zile foul vizuri, lakini leo foul zile kila akipiga zinakuwa zina mushkeli kidogo. Lakini tutakwenda kwenye viwanja vya mazoezi na kufanyia kazi. Asante sana.